Ndo kwa maana ni muhimu sana especially wakati ambapo mtu anafariki urathi ugawanywe. Kwa sababu the more urathi kugawanywa inacheleweshwa, ndio unapata kuwa mambo kama hayo yanajitokezea. Na hii ni haki. Hakuna mtu aliyekuwa na haki zaidi katika urathi kumshinda mwenzake. Kuwa the fact that wewe unapata share kubwa kushinda mwenzako doesn't necessarily mean that kuwa mimi kuwa mimi ama haki yangu ni ndogo, haki yangu ni kidogo, ama sina haki kushinda wewe.
Sina haki.
So sote tuko na haki, na hii haki ni haki ambayo tulipatiwa sote na Mwenyezi Mungu. So kwa wale watu ambao wanataka wagawanyiwe urathi wao, ni wapatiwe urathi wao. Kama kuna watu ambao wamekubaliana kuwa wao hawataki kugawanya, wanataka kuendeleza maybe kufanya biashara, hayo ni mambo mengine upande wao. Lakini urathi ni ugawanywe. So kukiwa mtu yoyote ambaye yuko na right ya urathi anataka haki yake, ni kuwa ni apatiwe haki yake.
Kweli.
Kusiwe na mtu kuwa ambaye yeye ana control, ana decide kuwa nani nitampatia, nani sitampatia, na mtu gani nitampatia wakati fulani.
Wakati gani,
Kwa sababu mambo kama haya ndio utapata most of the time inaleta ugomvi. Kuwa kuna mtu anaona kuwa yeye ndo ako na ile power ya kudecide nani nitampa na nitampa kwa wakati gani. Hiyo si haki na hiyo itakuwa ni dhulma kwa upande wako ambao unamfanyia yule mwenzako. So urathi ni vizuri most of the time kuwa igawanywe as early as inawezekana. Kama kuna maelewano baina ya family ambaye ni mazuri na ambaye mnaona kuwa unlikely kuwa kutatokea na uzozo, then mnaweza kukubaliana otherwise. Lakini wapo wakati wowote mtu yoyote ambaye anataka urathi wake ni kuwa watu wakae chini wampatie so that yeye aweze kujipanga na kile atakachokipata.
Okay.
Yes.